Na mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya taarifa ambazo zimesambaa huko mtandaoni ni hii hapa ambayo inamhusu Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize ameonekana akiwa yuko South Africa. Tunafahamu kwamba hivi karibuni bwana Harmonize baada ya kuachia kazi yake mpya kabisa ambayo inakwenda kwa jina la Wewe, ambapo hii bwana ni video pamoja na audio at the same time. Harmonize ameamua kuzirelease katika mitandao yake ya kijamii na of course watu wameipokea vizuri. Tumeona jinsi gani ambavyo wadau wameisifu ngoma hiyo, lakini pia music video watu wameizungumzia in a very positive way. Of course sometimes kumekuwa na mixed feelings, lakini at the end of the day ni moja kati ya project kali. Sasa tunakumbuka katika video hii ya Wewe ni kwamba humo ndani bwana video vixen wa hiyo ngoma ametumika Kajala Masanja, na kama unavyoelewa kwamba Kajala bwana ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri, ni moja kati ya wasanii ambao wanafuatiliwa sana, yani anafanya vizuri kweli mitandaoni, kwa maana ya kwamba bwana ni moja kati ya wadada ambao wanafuatiliwa mno, umeona bwana eh? So wakafanya challenge baada tu ya kurelease kazi hiyo ya Wewe, ni kwamba Kajala pamoja na Harmonize wakafanya challenge wakiwa wako kwenye gari wameshikilia maua bwana, ni moja kati ya challenge ambazo sasa hivi tumekuwa tukiziona katika page mbalimbali. Ni challenges ambazo tumekuwa tukizishuhudia watu wakiwa wanazireplicate. Yani kwa mfano kama hivi karibuni hapa bwana tumemwona huyu si mwingine bali ni Aunty Ezekiel akiwa yuko na Kusa wakiwa wanafanya challenge hiyo hiyo ya Wewe ambayo inamuonyesha Aunty Ezekiel akiwa ameegemea kinyume nyume gari kwenye dashboard, alafu Kusa akiwa anaendesha, wakiwa wanajirekodi wanaimba nyimbo hiyo, ambapo hii challenge originality yake ilikuwa ni Kajala na Harmonize ndo walifanya hivi kwa mara ya kwanza, lakini sasa hivi bwana ni almost kila mtu amekuwa akifanya challenge ya hiyo ngoma. So kutokana na challenge hizo basi inaonyesha wazi kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vimewavutia watu wengi sana, yaani wadau mbalimbali huko mitandaoni wamekuwa wamevutiwa na ngoma hiyo, na ndio maana challenge zimekuwa ni nyingi. Sasa kitendo cha Aunty Ezekiel na Kusa kufanya challenge ya wimbo huo wa Wewe wa Harmonize ambao amemshirikisha Kajala kama video vixen, ni kwamba page mbalimbali zimekuja kuweka maoni yao katika mitandao ya kijamii. Kwa mfano hapa kuna page wamekuja wameripoti wakiwa wameandika kwamba kaichapa vile vile kama shoga yake, wakiwa wanamaanisha kwamba yani Aunty Ezekiel na Kusa wameichapa ile challenge ya Wewe kama the way ambavyo Aunty Ezekiel ameichapa kama shoga yake Kajala jinsi alivyoichapa hii challenge akiwa yuko na Harmonize Konde Boy. Lakini pia hapa chini baadhi ya pages zilivyoripoti hapa chini katika caption wameandika kwamba bwana, upande wa burudani yani Baba Nono na mambo ya kizungu hawayawezi kabisa. Aliandika hivyo Aunty Ezekiel kupitia ukurasa wake wa Instagram, huku akishare video akiwa yuko na mpenzi wake Kusa, wakishare video ya challenge ya wimbo wa Wewe ambao ni ngoma ya Harmonize Konde Boy. Lakini pia vile vile kitu kingine ambacho kimeonekana huko mitandaoni bwana ni hii issue ambayo inamuhusu Harmonize akiwa anaonekana yuko South Africa. Kama unavyoelewa, nilikupa taarifa awali kabisa kwamba Harmonize bwana yuko South Africa kwa ajili ya project za kimziki na of course yupo huko pamoja na Kajala. Lakini kitu ambacho kimewafanya watu wengi sana wawe surprised ni issue ya Harmonize kuonekana akiwa yuko katika sehemu ambayo wanauza magari, yani hizi ni car dealership kwa Kiingereza zinaitwa hivyo. Hizi ni sehemu ambazo zinaonyesha wazi kabisa kwamba na kama unavyojua kwamba magari ya South Africa ni tofauti kabisa na watu ambao wanaagiza magari kutoka nchi nyingine. Magari ya South Africa huaga kidogo ni bei rahisi tofauti na nchi zingine kutokana na issue ya usafiri na vitu vingine kama hivyo. So wadau wengi sana hapa Tanzania wamekuwa na hii tendency ya kwenda kununua magari Afrika ya Kusini kutokana na kwamba price inakuwa iko chini. Sasa Harmonize Konde Boy naye pia ameonekana akiwa yuko huko South Africa katika car dealership, yani sehemu ambayo wanauza magari na sio magari ya kawaida, labda eti tuseme kwamba ni yale ma Defender, ma Range Rover, nini, Mercedes Benz, BMW. Hapana, hii ni car dealership ya luxury cars. Yani luxury cars tunamaanisha kwamba gari za kifahari ambazo zinauzwa. Kwa hiyo Harmonize ameonekana sehemu hiyo na wadau wengi sana baada ya kuona hii video akawa ameshaelewa kabisa kwamba huenda Harmonize akawa ameenda South Africa kwa ajili ya kwenda kununua gari mpya. Kwa Hiyo bwana, moja kwa moja mtazamaji wa Trend TV, kuna possibility kubwa sana Harmonize akawa ameenda kwenda kununua gari mpya kabisa, na hatujajua kwamba ni gari aina gani, lakini kwa mujibu wa video ambayo imesambaa huko mitandaoni, anaonekana Harmonize akiwa amezungukwa na gari kama vile kuna Lamborghini. Hii ni Lamborghini ya njano, hii ni Lamborghini Aventador, nadhani unazijua hizo, na ni convertible, yani ambazo ni Lamborghini ambayo inafunuka juu. Umeona bwana eh? Na milango yake of course inafunguka ile suicide doors, yani unainyanyua kwa juu kama kipepeo. Lakini pia hapa kuna Ferrari nyekundu ambayo na yenyewe pia ni convertible, yani ni gari ambayo ni Ferrari lakini still ina mbwembwe nyingi za kufunguka, yani inafunuka juu, yani inakuwa kibandawazi, Uswahilini tunaziitaga hivyo. Lakini pia vile vile upande wa nyuma ya Harmonize ukitazama vizuri utaiona Mercedes Benz, hii ni G-Class G63, ambapo hii bwana hii ni Brabus, yani ni gari ya Mercedes Benz G-Class, yani G-Wagon, lakini pia ni Brabus, yani hizi Brabus zinakuwa ziko up to date zaidi, yani wamezi improvise, yani wameziongezea baadhi ya vitu, ni vision fulani hivi ya luxury zaidi kwenye upande wa hizi gari za Mercedes Benz G-Wagon. Kwa hiyo hizi ni video ambazo zimesambaa mitandaoni zikimuonyesha Harmonize akiwa sehemu ya ununuzi wa magari, na magari ya hapa yote yanaonekana kwamba ni luxury car, jambo ambalo limehisiwa kwamba Harmonize bwana anataka kuongeza gari ya kibabe kabisa hapa town. Kwa hiyo bwana, ni kwamba page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue, na moja kati ya watu ambao ni wa karibu kabisa wa Harmonize, huyu hapa si mwingine bali ni Abi Kubanga, ameposti hiyo video and then akaweka hapa ujumbe chini katika caption kwamba mwamba anataka kuongeza chuma tatu kwa mpigo, yani kwamba hapa anadai kwamba Harmonize bwana anataka kununua gari takriban tatu kwa mara moja. Na ukizungumzia suala la gari za luxury hapa Tanzania, wasanii wawili tu ndio wana gari hizo za luxury. Yani hapa hatuzungumzii Defender, hatuzungumzii Range, of course ni wasanii watatu tuseme wana gari hizo za luxury, yani gari fulani hivi ambazo zina thamani zaidi. Hapa bwana tutamzungumzia mtu kama vile Billnass ambaye anafahamika kwamba ana G-Wagon, alafu kuna wako wengi of course, kuna Ommy Dimpoz na yeye pia ana G-Wagon, alafu kuna msanii mwingine ni Hamisa Mobetto na yeye pia ana G-Wagon, lakini pia ukiachana na Hamisa Mobetto, Nandy, Billnass na Ommy Dimpoz, tunakumbuka kwamba hivi karibuni pia hapa RayVanny amenunua G-Wagon, lakini pia yuko na Rolls Royce, lakini ukiachana na Rolls Royce, Diamond naye pia yuko na Rolls Royce moja Cullinan. Kwa hiyo hao ndo wasanii ambao wana gari za thamani zaidi. Sasa katika hao wasanii huenda Harmonize naye pia akawa amevutiwa kuingia katika hiyo listi ya wasanii wa Tanzania ambao wanamiliki gari za kinyamwezi zaidi. Kwa hiyo yote hayo yanawezekana, lakini at the end of the day, mtazamaji wa Trend TV, ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.